Becoming spiritual indicator to approve and to disapprove. Peace becoming spiritual indicator of what the Spirit is approving or disapproving. Tukamalizia kwa kusema ya kwamba kila mara utakapojipata ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambao ulikuwa unaombea, unahitaji mwelekeo ama mwongozo na una feel hauko amani nayo, it's the guidance of the Holy Spirit. One way ya Roho Mtakatifu kuongoza watu ni kuwapea amani kwa jambo lolote ambalo wanalifanya. Let me give you a case study. Bible inazungumzia kuhusu Gideon. Malaika wa Bwana akamtokea, an angel of the Lord. And that angel in the book of Judges was Christ incarnated, the typology of Christ. And the Bible says, alipomtokea akaongea na yeye. Hatimaye alipokuwa anaondoka, Biblia inasema ya kwamba akasema, sinasemekana mtu akimuona Mungu basi atakufa. Then it's a done case. I'm dead. I'm walking dead. Akaambiwa hapana, hautakufa. Na Biblia inasema ya kwamba akainua madhabahu pale, akaita Jehovah Shalom, meaning peace. Simply, Gideon, according na jinsi alikuwa anafahamu, no one angemuona Mungu asalie uhai. Lakini Biblia inasema ya kwamba hatimaye baada ya kuondoka, the peace of God, ile amani, ikareign na ikarule juu ya maisha yake. Again, it's letting the person of the Holy Spirit to guide you, to approve, to direct, to redirect you by giving you peace. Simply, ikiwa kuna jambo umekuwa ukiombea na una feel uko na amani, ni ishara ya Mungu kukuambia kwamba then go ahead. Lakini ikiwa kuna jambo unakuwa ukiombea na huna amani nayo, it is the person of the Holy Spirit disapproving or anakuambia ya kwamba ijapo haitatendeka leo, then usiwe na wasi kwa sababu maybe in the future itatendeka. Let's see the word in the book of 2 Corinthians 2:12 to 13. Wakorintho wa pili mlango wa pili, ni wa pili ama ni wa pili? Mlango wa pili mstari wa 12 na 13. 2 Corinthians 2:12 and 13. Wakorintho wa pili 2:12, 13. 2 Corinthians 2:12 and 13. Let me show you how the peace act like a referee. 2:12 and 13 nasema, now when I went to Troas to preach the gospel of Christ and found that the Lord had opened a door for me, I still had no peace of mind because I did not find my brother Titus there. So I say goodbye to them and went on to Macedonia. Now when I went to Troas to preach the gospel of Christ and found that the Lord has opened a door for me, I still had no peace. I still had no peace because I didn't find my brother Titus there. So I said goodbye to them and went on to Macedonia. And I went on to Macedonia. Hiyo ni ishara moja ya letting the Holy Spirit to guide you by his peace. The Bible says this is Paul alipofika Troas kuhubiri Injili. Biblia inasema akawa hana the peace of mind, maana hakumpata Titus. Na Biblia inasema ya kwamba he said goodbye to them na akaenda to Macedonia. Sometimes Opportunities appears good, but absence of peace means not now. That is a key principle. Sometimes opportunities appears to be so good. Eh? Unaitiwa mahali nafasi inaonekana ni mzuri sana. But the absence of peace means not now. Lakini ikiwa hauna amani, basi hiyo ni dhihirisho ya kukuambia, I think twice. It's like how the saying says that when the deal is so good, you think twice. Now, by the way, those deals ambazo zinakuanga nzuri na tamu kwa nje, wakati mwingine hatukuangi na amani nazo. Simply, it is God giving you a guidance, not now. Sometimes the opportunity, it's like Paul. The opportunity was there to preach, but the Bible says hakuwa na the peace of mind. Ilikuwa ishara ya kwamba the absence of peace means not now. Kukosa ile amani ilikuwa dhihirisho ya kwamba hilo jambo si wakati huu. Let the Holy Spirit and His peace act like a referee to direct and to guide you, to decide for you when He let His peace to reign over your life. Again, in Acts of Apostles 17 and verses 16, Acts of Apostles 17, Matendo ya Mitume 17:16, Biblia inasema hivi, he threw himself at Jesus' feet. Am I? No, I'm not reading the right scripture. Acts of Apostles 17 and verses 16. Inasema, while Paul was waiting for them in Athens, he was greatly distressed to see that the city was full of idols. While Paul was waiting for them in Athens, he was greatly distressed to see that the city was full of idols. Was full of idols. This scenario, it is where the Holy Spirit provoked within Paul and gave him unrest. It's a divine unrest. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anazungumzia Paul. Hawa watu wataangamia kwa kuabudu miungu mingine. Biblia inasema alipoketi kuwasubiri, moyo wake uko hauna amani. Alipoona watu jinsi wanavyoabudu hata miungu mingine ambayo haijulikani. Simply, it is the person of the Holy Spirit guiding and give him a guide positively. It's the Holy Spirit provoking his heart kumpea mzigo. It is the Holy Spirit giving you the alert. Wakati mwingine utafeel provoked, uko na ile unrest utakapoona watu. And like, okay, and I don't know about you. Mimi kila mara niendapo kwa njia nikapata a young man or a man going down kwa sababu ya mambo ambayo imemfinyilia, kila mara I feel disturbed. Huwa inanisumbua. Nasema kaa niko na uwezo ningefanya kitu kwa sababu ya huyo. Yani I feel provoked, I feel this is not good because I care. Hasa mpaka ninapoangalia watu maybe wa rika yangu, naona wakienda chini kwa sababu ya mambo ambayo imewaoppress. Ukijaribu kumzunguzia haoni chochote, si yuko pale kuhukumu awaye yeyote, lakini kila mara na waombea rehema za Bwana ziwafikie.
It's like the scenario of Paul alipofika mji wa Athens. Alipoona jinsi watu wanavyoabudu miungu, hakusema I don't care. Alianza kuwapreachia because he cares. Why? The person of the Holy Spirit cares. Simply, kila mara utakapokuwa na mzigo, it is the Holy Spirit speaking to you because he cares. Bible inasema akafeel ako na unrest. Na ile unrest ni kwa sababu ya kuona jinsi watu wanavyoabudu miungu mingine, jinsi watu hawamtumainii Mungu. Inaleta unrest na taabika ndani ya moyo. It is the person of the Holy Spirit guiding and speaking through that unrest. In Proverbs 3 and verses 17 for today, Proverbs 3 and verses 17, Bible inasema ya kwamba Proverbs 3 and verses 17. Ama wewe ni wale watu wanasemanga I don't care, hata wakienda kuzimu in millions. No, I care, I care. Proverbs 3 and verses 17 nasema, her ways are pleasant ways, and all her paths are peace. Her ways are pleasant ways, and all her paths are peace. Kitabu cha Proverbs kinazungumzia kuhusu nini ama nani? It speaks about the benefit of wisdom. And in our case, wisdom in the book of Proverbs is a person. And that person is Jesus Christ. That is where the Bible says, her ways, whose ways? The wisdom. Her ways are pleasant ways, and all her paths are peace. When you have wisdom as a person, the Bible says, all her paths are peace. Mapito yake yote ni ya amani, ni amani. All her paths are peace. Mapito yake yote ni amani. Nani? Wisdom. In our case, Jesus Christ. Mapito yake yote ni amani. Simply, he guides, he directs via his peace, because all her ways are peace. Maybe you are struggling there na kushindwa which way forward. I have a remedy. You only need him, the person of Jesus Christ, through the Holy Spirit. Why? Her ways, all her ways are peace. Mapito yake yote ni amani. No wonder Jesus alipokuwa na waacha mitume, walipokuwa worried mpaka wanakosa maneno, Biblia inasema ya kwamba aliwatokea, aliwaambia kwamba peace I leave you, amani nawaachia, peace that the world cannot offer. Amani ambayo nawaachia dunia haiwezi kawatoa, kawapea. Unlike you who seek peace from all dimensions in the whole world and you will never see it. The only peace that leads, the only peace that guides, the only peace that satisfies is that peace that is given by the wisdom. And the wisdom in our case is Jesus Christ. Wakati mwingine I worry why people reject Jesus and has all that you need pertaining to this life and the life to come. Unahitaji tu mkubali, mtembee na yeye. You experience him. You are going to see peace unspeakable in your life. In the midst of chaos, in the midst of storms, and when things comes against you, him, the person of the Holy Spirit, Jesus Christ, is our peace. Akawaambia, peace I leave you, amani nawaachia, na amani ambayo nawaachia, the world will not offer it. Unaweza itafuta katika yale mambo ambayo ulimwengu it offers, but you will never find it, because this peace is only found in the person of Jesus Christ.
by the help of the Holy Spirit. And finally for today, Isaiah 55 and verses 12. Isaiah 55 and verses 12. Isaiah 55 mstari wake wa 12. Inasema hivi, Isaiah 55 and verses 12. You will go out in joy and be led forth in peace. The mountains and hills will burst into song before you, and all the trees of the field will clap their hands. Again, you will go out in joy and be led forth in peace. This is the prophecy of Isaiah. It has two approach. The first approach, alikuwa anazungumzia wana wa Israeli waliokuwa matekani ile siku yao ya kukombolewa itakapofika. Na ya pili iko na the connotation of the coming Messiah. Ilikuwa na unabii wa Mesia. In fact, kichwa chake Isaiah 55, it's what we call invitation to the thirsty. Ni mwaliko wa walio na kiu. My goodness, the Bible says, come all you who are thirsty, come to the waters. And you who have no money, come buy and eat, come buy wine and milk without money and without cost. You are thirsty, you are hungry. Bible inasema ya kwamba there is an open invitation, come without anything, and your thirst shall be quenched. Njooni nyote ambao mko na kiu na mtanyweshwa maji. I know it may sound Greek when there is a call for quenching our thirst and the picture of kukosa maji. Maybe we are lucky, we are privileged. Hujai kuwa na kiu, maybe, I don't know about you, na unahitaji maji ili hari ile maji haimo, hakuna. Kwa sababu wengine wetu sisi maybe katika highland yenye tuko, hasa huku tuko, hata wakati mwingine hata hauhitaji maji juu ya kiu, baridi yenye yuko huku ujiongezee maji. But I can tell you, hujai experience thirst. Unaweza tembea sehemu zingine za nchi ama mataifa ambako Bible inaposema ya kwamba njooni nyinyi nyote mlio na kiu niwape maji bure, utashangaa wale watu watakuja. Na wengine wako na pesa, but the solution to quench their thirst, it's a need, a basic need. So Jesus or Isaiah prophesying, alikuwa anawaambia John, come. There is a clarion invitation to all those who are thirsty, and you'll be quenched of your thirst. Have you ever kuwa na kiu? And the next thing that you wait patiently and you wait, it's what we call water to quench your thirst. Ask the people of Israel. Biblia inasema ya kwamba wakawa katika safari ya 3 days. Was it 3 days? Yes, 3 days. Wakafika mahali kulikuwa kunaitwa Mara, wakapata maji. Kumbuka, for 3 days hawakuwa na maji. Maji yenye walipata ilikuwa na chumvi. Have you ever kukunywa maji ya chumvi? Inaletanga double thirst. In fact, the Bible says they complained and they murmured. Wakasema afadhali tungekufia Egypt kuliko kuja hapa kutuangamiza na kiu. Maybe you don't know Wakati mwingine kiu inaweza kukuua. Yeah. Na the Bible inasema ya kwamba they complained and murmured. But now Jesus, or the Isaiah the prophet, anawaprofesaia, anawaambia, time is coming. There is an invitation for all those who are thirsty. There is a place where thirsty is quenched. And that place is where you receive Jesus Christ as the personal savior of your life. Any sort of thirst in your life, when you shall meet him, I can tell you, he shall quench all sort of your thirst. But you anawaambia, and that peace shall guide you and become your portion. Alikuwa anawaambia, mtakapotoka Babylon, there is an invitation for thirst. Na alikuwa anaona siku zetu, where in Jesus Christ, it's only where the thirst is quenched. Yeah, all people, different status, club, different age, language, and tribe. There is a clarion call. Come, you who all are thirsty, and your thirst shall be quenched by the person of Jesus Christ. Why? He is the living water. Dear Lord, we thank you and we bless you. You don't despise men on the basis of their background, but there is a clarion call to all those who shall come to you. Being thirsty, you shall quench their thirst. We thank you because you are the living water, reign and rule over our lives. Bless these dear ones and keep them. Thank you because of your word, which is very true. Day in, day out, you follow it to see it performed. Continue following it. And Jehovah God, again, I care. I care for this town. I care for my young men and women. I care for our young people, oh God. I ask you, may your Holy Spirit convict them about their sin and bring them to the living water. Bless them, favor them. May your mercies and grace reach them wherever they are. We thank you, Lord, and we bless you, for this is our prayer in Jesus' mighty name. Thank you so much. May God bless you. Let's meet on Monday. God bless you. Thank you, and thank you indeed.